Houses after their houses were marooned in water.
John Litting with the plight of these residents.
Many remember Lake Nakuru as the beautiful place which used to be home to the crimson flamingos. The splendid scarlet birds would wade through the salty waters, wowing visitors here. But this is not the case anymore. The birds have moved away and the lake is now expanding its horizons to places people call home.
Sijai huyo nugu. Nugu ameshinda kunisumbua wakati maji haiko imekuja. Hakuna waya tumekata. Wanakula mahindi. Hatuna mashamba. Mashamba zetu zimechukuliwa na maji. Wakati nimekuja kufish ndio niweze kuuza angalau nipate unga. Sina mahali pa kuishi.
Mwambieni Kinyanjui, mimi sitaki hata kukaa hapa. Anionyeshe kwenye nitaenda. Ama hata kama ni Uhuru. Anisome mzuri, na asome miaka yangu na asome title yangu.
The residents lament that they have been denied a chance to fish in the area despite the lake being in their private land. They now want the relevant authorities, including the county and the national government, to compensate them.
Mimi mwenyewe ninaambiwa nisivue samaki kwangu. Kwangu private land. Bwana DC, jua hujai kanyaga land hii. Hujai kuja kutuambia poleni wananchi.
Tutafanya nini? Tuko na watoto, hatuna makazi, hatuna mashamba na wanatukataza tuvue kwa shamba zetu. Ya, serikali iingilie, either itu compensate KWS wachukue watupeleke pahali pengine. La si hivyo tutakaa na maji kwa baridi na watoto wetu jameni.
Tuko tayari tuwe na kikao na wao, tuwe kikao pamoja na sisi kama jamii, tuweze kukaa chini pamoja na serikali pia, ili tuangalie mambo ya short term agenda na long term issues ambazo tuwe na ile permanent solution ambayo ni ya area hii.
The Kenya Wildlife Service is arguing that allowing fishing to continue in the lake would endanger some species of the animals found here. Besides, KWS is also fearful of people's health. Joanne Leting, KTN News in Mwariki area in Nakuru County.
Back to Nairobi, efforts have begun to clean the Ngong River here in Nairobi County.
Exactly, the joint exercise between the Kenya Defence Forces and residents of Embakasi.